Shukran kwa kusalia na taarifa za MBIU Wikendi. Karibu tuendelee na taarifa zetu. Ilikuwa ni siku ya furaha na bashasha katika uzinduzi wa msimu wa maadhimisho ya ukumbusho wa shujaa Mekatilili wa Menza ambaye anakumbukwa kwa kuongoza jamii ya Mijikenda kupinga utawala wa kikoloni katika eneo la Malindi. Kwa mujibu wa waandalizi, sherehe za mwaka huu zitakuwa tofauti, kwani hazitaelekea Shakahola ambako Mekatilili aliwashambulia walowezi wa kikoloni kutokana na maambukizi ya virusi vya COVID-19.
Hafla ya leo ni hafla ya kumwenzi Mama Mekatilili wa Menza katika hii shughuli ambayo tumekuwa nayo toka mwaka wa 2004, Mekatilili wa Menza Cultural Festival. Miaka iliyopita sherehe hii ilikuwa inahudhuriwa na watu wengi sana, halaiki ya watu, lakini kutoka mwaka jana tumekuwa na janga la corona, kwa hivyo umati ambao unahudhuria hii sherehe ni mdogo mdogo sana. Na mwaka huu tunataka tu kutangaza kwamba hii sherehe ipo na haiwezi kukatizika kwa sababu ni sherehe ya kihistoria.
Nawaomba jamii ni kwamba hii sherehe ni sherehe yenu, ni sherehe ya jamii, ni sherehe ya kila mtu kuikumbatia na kuiendeleza, kwa sababu leo wale ambao wameshikilia wako hai, lakini kwa wakati huu ambao hawajulikani ni wakati ambapo yoyote anaweza kuondoka wakati huu. Basi ikiwa watu leo ambao wameshikilia wameondoka, je, sherehe itaendelea? Na je, kujiuliza ni kwamba wale ambao wanajaribu kuhifadhi utamaduni leo wakaacha kuhifadhi, kutakuwa na pengo lolote katika jamii?
Na bila shaka tuna menzi mno Mekatilili wa Menza, huyo ni mmoja wa mashujaa humu nchini. Na kwingineko ni kwamba wataalamu wa masuala ya afya ya watoto wanasema kwamba njia mwafaka ya kuimarisha afya ya mtoto ni kupitia maziwa ya mama. Hata hivyo, shughuli ya kunyonyesha inasalia kuathiriwa na masuala kadha wa kadha na hivyo basi kuathiri afya ya mtoto. Vilevile wanawake wengi ambao pia ni wanaspoti hawajasazwa na changamoto hizo, wengi wakiamua kutonyonyesha au hata kupata ujauzito kwa hofu ya kutoweza kucheza tena au hata kufutwa kazi. Gloria Milimo alizungumza na mwanaspoti Purity Siengo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
I'm Purity Siengo. Mi ni player wa rollball. Rollball is a game played using skates and a ball, basketball size.
Mchezo wa rollball ni mojawapo ya michezo ambayo inahitaji umakini mwingi na vile vile kujitolea, ikizingatiwa mbinu ya aina ya viatu vinavyotumika kuucheza. Umakini huo na kujitolea sasa ukiwa baadhi ya vitu ambavyo anahitaji mwanaspoti Siengo ili kuimarisha afya ya pacha wake kwa kuwanyonyesha ipasavyo.
I'm a mother of twins, boy and a girl. They are 2 months old. Kutoka nijifungue sijarudi game bado juu they are still young. Plus siwezi cheza, siwezi hata train, so I'm still healing.
Hata hivyo, shughuli hiyo ya kunyonyesha haijakuwa rahisi kwa wanaspoti wenzake kama anavyosimulia Siengo.
Kuna challenges juu najua kuna wenye tunachezanga nao wako na watoi. Unapata kama uko na mtoto na unaweza cheza uqualify like kwa game, sometimes wanakuignore kukuchagua juu wanaona juu you are mother huwezi perform even if you are the best. So challenges zingine tunapitia ni uko game, mtoi analia, huwezi acha game ukanyonyeshe.
Kwa miaka sheria kandamizi na pia hofu ya kupoteza kazi miongoni mwa wanawake wanaoshiriki spoti imekuwa kizuizi kwao kupata ujauzito au hata kunyonyesha watoto wao ipasavyo.
After World Cup the 2019 nilikuwa nimepanga that year 2020 nijaribu at least nipate mtoi juu hakuna kutravel. So ndio kitambo watu have another World Cup, mtoi atakuwa mkubwa, so nitakuwa nimeenda.
Hata hivyo, kwa kile kinachoonekana kama wasimamizi wa spoti kuanza kuzingatia mahitaji ya wanaspoti wanaonyonyesha, Kamati ya michezo ya Olimpiki iliruhusu kina mama wanaonyonyesha kusafiri na watoto wao, jambo ambalo lilikuwa mwiko awali.
Ina depend na mtu venye ameamua. Like me, niliamua kuacha my daughter back home na baba yake na my mother, my father, my mother-in-law, my father-in-law. At least one watch home, one cheer up than being with my daughter here. It could be, you can't focus.
Na sasa ili kuimarisha shughuli ya unyonyeshaji, ipo haja ya wasimamizi wa spoti kusaidia kuimarisha shughuli hiyo kwa kutoweka sheria zinazokandamiza kina mama. Gloria Milimu, KTN News.
Na mtazamaji, hebu fikiria kuishi katika nchi ambayo huwezi kutuma pesa kwa njia ya simu, kumpeleka mwanao shuleni kwa kutumia jina lako, kukosa uwezo wa kuanzisha biashara na kina mama kujifungulia nyumbani kwa kukosa utaifa kwa zaidi ya miaka 50. Hayo ndiyo maisha ya watu wa jamii ya Shona kabla ya kupewa urais wa taifa la Kenya. Lakini sasa maisha yao yamebadilika baada ya kupewa utaifa na vitambulisho vya Kenya. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Ususi wa vibeti. Juliet Mwanga mwenye umri wa miaka 8 ni bayana ni mjuzi. Amejifunza sanaa hii akiwa mchanga mno. Kando yake ni nyanyake Siwela Nambi mwenye umri wa miaka 74. Uundaji wa mikoba hapa ni kama utamaduni, kando na kuwaletea kipato. Kilomita chache katika soko la Kinoo, wanaume wanachapa kazi kweli. Katika karakana hii, vijana kwa wazee wamenoa ujuzi.
Hatuna kazi nyingine. Hizi kazi za mikono zimekuwa kwenye damu yetu, ndio kazi tumekuwa tukifanya.
Ni siku ya kawaida hapa katika eneo hili la Kinoo viungani mwa jiji la Nairobi, eneo ambalo limekuwa maskani ya watu wa jamii ya Shona tangu miaka ya 60. Wameishi hapa tangu mababu zao wafike nchini Kenya kutoka nchini Zimbabwe kama wamishonari.
Ni akinyanya zetu ndio walikuja, ndio ambao sasa walizaa wazazi wetu wakiwa hapa. Wazazi wetu sasa ndio wametuzaa hapa, tumekuwa pia nasi tena wazazi tukiwa tu hapa sasa.
Wenyewe hata hivyo wanashikilia kuwa jamii hiyo iliyo na watu takriban 3,000 humu nchini haijawawia rahisi, ila safari iliyosheheni milima na mabonde.
Kwa hivi sasa kufungua kama akaunti ni shida. Kuna mahali kama simu hivi inabidi usajiliwe na jina ya mtu mwingine na simu ni yako. Sasa hata kutembea kabisa, unatembea bado ukiwa na wasiwasi. Kuna baadhi ya estate huwezi ingia bila ID.
Wengi wao hawakupata elimu ya shule ya msingi.
So mi penye niko nilisoma nursery kwenda class 1, hiyo kuitishwa birth na nini, mzazi akashindwa akaniambia nikae nyumbani. So mi penye niko sijasoma.
Kwa sasa wanajaribu kubadili taswira hiyo, lakini wanao kupata nafasi shuleni imesalia kama ndoto.
Hata tunao watoto ambao tumetumia wazazi wa hapa wa Kenya ili aandikishwe kama mtoto wake. Hapo ndio unakuta mwingine inabidi sasa ni mtoto wa Muungani, lakini ameandikishwa kwa jina la Mungai, ameandikishwa kwa jina la Mwingi.
Kwa Washona wanaozidi 3,000 humu nchini, asilimia kubwa wanaishi Kinoo. Wengine wanaishi Mombasa, Malindi, Narok, Oloitokitok, Nyahururu na Meru. Hata hivyo, kumiliki mali nchini imekuwa ndoto telezi.
Kulifika wakati unajaribu kwamba unataka kununua shamba, lakini utanunua na nini? Huna kitambulisho.
Hilo hata hivyo huenda linabadilika hivi karibuni. Serikali imeanza mchakato wa kuwapa vitambulisho. Hatimaye ni Wakenya.
Ni kama kivuli kinachopita mahali hakitambuliki, kwa maana hakuna mtu amewahi kutambua kivuli. Kwa hiyo leo hii nimekuwa mtu, na furaha yangu ni kwamba nimetambulika.
Wanawake katika eneo la Ginduri Kinoo aidha sasa wanaweza kutafuta leseni na kuanzisha biashara za ususi wa vikapu. Kwa Washona wengi,
Oh, nasema Mungu mkubwa, kwa maana hivi vitambulisho sasa vimetufungulia mambo mengi. Kwa maana kama singeweza kufanya kazi nikiwa huru, leo niko huru. Leo najihisi niko huru kufanya chochote, kutembea, kufanya nini.
hili linafungua milango, kwani sasa wanao watajiunga na shule, watatumia mifumo ya kutuma pesa kidijitali, watafungua akaunti za benki, watamiliki mali nchini na kupata huduma za serikali, na zaidi ya yote watashiriki uchaguzi na kushiriki kuamua mkondo wa uongozi nchini.
Alan Ochanda, KTN News.
Na mtazamaji, makundi ya wanafunzi yanayoundwa na hususan makundi ya shule za sekondari ukipenda alumni yamekuwa na ushawishi mkubwa sana katika jamii na vile vile umuhimu mkubwa. Ndilo swala ambalo Mwalimu Frank Otieno atakuwa anajadili kwenye kipindi Dau la Elimu na wanajopo lake kuanzia mwendo wa saa 11. Saa 12 ni Paul Nabiso na kipindi chake Siasa za Kanda. Mimi nitarejea tena mwendo wa saa 1 na mengi zaidi kwenye KTN Leo Wikendi. Endelea kutazama KTN News. Kwaheri.
This is